Wakazi wa kituo cha kibiashara cha Kaplolo katika kaunti ndogo ya Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza makazi yao pamoja na vyumba vya biashara usiku wa kuamkia leo. Moto huo ambao chanzo chake hakijajulikana hadi sasa umeacha zaidi ya familia 50 hoi bin taabani wasijue la kufanya. Wakazi hao sasa wanaomba ufadhili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu pamoja na mashirika ya wahisani kuwasaidia kurejesha ukawaida katika maisha yao. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, chifu wa eneo hilo Daniel Chemor aliambia NTV kwamba maafisa wa usalama wameanza kuchunguza ili kubaini iwapo mkasa huo ulikusudiwa.
Wakati nilitoka nyumba kuangalia juu, nikaona moshi. Nikatoka kwa ploti nikakuja nje kwenda kupata mahali moto ilianzia, imeshika nyumba kabisa.
Kitu mingi kweli tulipoteza. Hakuna mtu aliokoa kitu hata moja. Hakuna mtu mwenye alijaribu kuokoa zile vitu zenye zilikuwa kwa nyumba. Na wengi wetu ukituona hivi, wengi sisi ni mazigo. Aswa hata mimi ninajitegemea kwangu na watoto, ninasomesha, sina mume.
Jana wakati ni hii kitu ilitokezea, najaribu kuzima moto ikashindikana, mpaka hata masimu, hata simu yangu iko ndani, simu ile nimenunua juu jana yote iliisha. Sasa wakati mimi najaribu kuzima, vijana wakasukuma mimi ndani, akapeleka mimi mpaka shule huko ng'ambo, mpaka saa kitu kama saa 4 wakati moto iliisha, ndio nikarudi. Sasa walichunga mimi jana usiku yote mpaka asubuhi. Sasa mimi nasema mimi sina maneno mengi, vitu ile nilipoteza kwanza biashara kwanza ni vitu karibu 500,000.